Habari marafiki zangu, ni Nelka Spices. Sasa naleta bidhaa nyingine mpya ya Nelka Multipurpose Soap. Jamani, kwanza nataka niwaelekeze watu namna ya kufanya labeling, kulebo bidhaa yako. Kwanza tukumbuke hizi lebo mtu unatengeneza kwa gharama. Kwa kama unatengeneza lebo yako kwa gharama kiasi, usiifanye ikaje ikashindwa kukaa kwenye kibobo chako. Pale ambapo unataka kufanya packing ya mzigo wako, cha kwanza unatakiwa utafute mabobo, kama mfano ni bobo, kama ni kibobo chochote, yani kitu chochote unachotaka kuweka lebo. Kwanza unapaswa kununua vikopo vyako. Pili, kabla hujaweka bidhaa yako, zingatia, kabla hujaweka bidhaa yako, make sure umeweka lebo yako kama hivi. Yaani kama mimi hapa sijaweka bado mzigo, lakini nimetengeneza lebo yangu na nimeibandika kama hivi. Kwa sababu unapobandika lebo ikiwa na bidhaa nyingi hazishiki, na hizi lebo kumbukeni ziko kwa grade, ziko kwa grade tofauti tofauti. Ikiwa kuna zile ambazo hazipauki kabisa, labda hizo maana sijawahi kuzitumia, nasikia kwamba lebo zile zinanata sana kuliko hizi zingine. Kwa hiyo sasa, unapoenda kutengeneza lebo yako, hakikisha umeweka lebo kwenye kibobo kabla hujafanya, yani kabla hujaweka mzigo wako. Yani unapoibandua hii lebo yako hapa, kwa nia, sina kitu cha kushikilia simu guys, kwa hiyo sorry. Yani unapobandua lebo yako hivi ili uende ukaibandike, hakikisha unaibandika kwenye geleni ambalo halina kitu chochote. Hiyo ni ya kwanza. Pili, nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusiana na rangi. Hizi rangi ambazo tunaweka kwenye sabuni ziko za rangi tofauti tofauti. Leo mimi nilizo nazo ni hizi. Hii rangi ukiangalia vizuri unaweza ukasema iko kama njano hivyo. Lakini hii rangi sio ya njano, hii rangi ni ya kijani unavyoiona. Sasa ili uweze kuipata ukijani wake vizuri, before hujaikoroga kwenye sabuni, unapaswa kuiweka kwenye maji kwanza. Na hizi rangi ziko za aina mbili. Kuna hizi, alafu kuna zile ambazo unaweza ukaweka direct. Zile za direct mimi sina, zimenishia, ila next time nitakuja kuwaonyesha ambazo unaweka direct kwenye mzigo wako uliokoroga. Kama ni sabuni unaweka direct, kama ni shower gel unaweka direct, kama ni sabuni zile za hand wash soap unaweka direct. Sasa hii hapa unavyoiona na rangi yake hivi utafikiri iko kama njano, lakini hii ni ya kijani. Ngoja nitakoroga kwenye maji mtaona. Na hii unavyoiona iko kama zambarau, hii ni blue. Blue kabisa, ile blue ya tena blue ya haswa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuweka maji kwenye chupa kama hivi kidogo tu, na kwa ajili ya kuonyeshea, na hapa nitaweka kidogo. Alafu nafungua hivi vikopo vyangu. Alafu sasa nichote hii hapa kidogo. Sijui nifanyeje hapa. Ngoja niweke kijiko changu hapa chini nimimine kidogo. Niweke hivi ili uweze kuona kwamba hii rangi ni ya kijani. Ninaweka humu kwenye maji. Nafikiri mmeona. Kijiko nacho ni kikubwa cha kupimia, hakiingii. Lakini mmeona ni kijani, tena ni kijani ile ambayo ni kijani haswa. Umeona? Yaani ni kijani kijani ile iliyokolea. Haya, alafu pia tukiangalia hii nyingine ambayo tumesema ni ya zambarau, ukiangalia utafikiri zambarau lakini ni blue. Nafikiri mnaona wenyewe wenyewe kwamba ukikoroga unapata zambarau, unapata blue blue haswa. Unaona? Kwa hizi rangi ndio ziko hivyo. Na wanashauri usinunue hizi rangi ukaweka kwenye sabuni direct. Unakoroga kwenye maji kama hivi, ndipo hapo unapoenda kuchanganya kwenye mchanganyiko wako. Ambao sasa huo mchanganyiko utakuwa ni labda ni sabuni umekoroga ya multipurpose soap Ama utakuwa umekoroga nini shower gel, ama utakuwa umekoroga ile hand wash soap au zile za kuoshea choo, detergents kama hivyo una ukishamaliza kuchanganya kwenye maji hivi, ndio unaenda kuweka kwenye sabuni yako sasa. Asanteni, ni hayo tu kwa leo jamani, nawapenda sana. Naomba jamani msubscribe channel yangu, mbonyeze alama ya kengele ili kuweza kuendelea kupata notifications zingine za kufundishana kuhusiana na ujasiriamali mdogo mdogo. Mimi ni Nelka, bye.